Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii imesaini mkataba wa msaada wa serikali ya Jamhuri ya Korea kwenye lengo la kufanya matengenezo ya vifaa tiba katika hospitali hapa nchini ili kuipunguzia serikali gharama ya manunuzi ya mara kwa mara ya vifaa hivyo vinavyoweza kutengenezwa. Msaada huo umeshaanza kufanya kazi katika hospitali ya Ocean Road ambayo vifaa vyake tiba vimeshaanza kutengenezwa na kuendelea kutoa matibabu na kunusuru maisha ya Watanzania na kudhibiti msururu wa wagonjwa kupatiwa matibabu nje ya nchi huku gharama ikiwa kubwa. Tupate taarifa kamili.
Mkataba wa makubaliano wa msaada wa matengenezo ya vifaa tiba katika hospitali za hapa nchini umesainiwa na utadumu kwa kipindi cha miaka 3, kitu ambacho kitaisaidia serikali kupunguza gharama za matibabu na huduma za tiba kwa wananchi wake. Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii Daktari Donan Mmbando amesema serikali imeingia gharama kubwa za manunuzi ya vifaa tiba na kusafirisha baadhi ya wagonjwa nje ya nchi kwa ajili ya matibabu, na msaada huu utapunguza tatizo hilo.
Mara nyingi tumeshuhudia au tumesikia kwamba vifaa hivi vimekuwa vinaharibika. Mara nyingine utasikia CT scanner katika hospitali labda ya taifa Muhimbili haifanyi kazi, X-ray hazifanyi kazi. Ni kwa sababu ya kutokuwa na mpango madhubuti wa ukarabati wa vifaa hivi au matengenezo kinga, tunaita ni planned preventive maintenance. Kwa kuliona hilo, serikali kupitia wizara hii tumeandaa programu maalum na mwongozo wa matengenezo kinga ya vifaa tiba ili vifaa hivi ambavyo vimenunuliwa kwa gharama kubwa na serikali viweze kudumu na kufanya kazi inavyotakiwa.
Gong Injae ni naibu meneja wa kitengo cha ushirikiano wa nje ya afya kutoka nchi ya Jamhuri ya Korea. Kwa niaba ya serikali amesema ametoa msaada huu ili kuweza kufanikisha na kuboresha afya za Watanzania.
The building arrangement of the medical equipment technical service in Tanzania. So we will support how to improve the biomedical engineer or technician or the medical equipment, each hospitals, the medical equipment working factors. So people signing, I would write the briefing about our plan.
Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii imeweka mikakati ya kusomesha wataalamu mbalimbali watakaosaidia taifa katika matengenezo ya vifaa tiba vikubwa hapa nchini katika hospitali ili kuweza kupunguza gharama zinazofanywa na serikali katika matengenezo, huku takwimu zikionyesha kuwa tayari kwa mwaka 2014 wataalamu 9 wameshapelekwa kupatiwa mafunzo hayo. Chamaruge Kasuga, Azam TV, Dar es Salaam.